Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa vitakasa mikono, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Mustafa Kitwana amesema jamii inapaswa kutambua kuwepo kwa maradhi ya mlipuko ambayo yameenea kwa kasi duniani na kusababisha watu wengi kupoteza maisha. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, Dr. Zakia Mohamed Abubakar amesema ni jambo jema kwa mradi huo kufikishwa chuoni hapo, kwani utasaidia wanafunzi kuendelea kujikinga na maradhi ya corona na kuimarisha usafi wa mazingira.
Hizi facility hapa katika sehemu ambazo wanafunzi sana huwa wanakaa kupumzika na kufanya baadhi ya kazi zao, itawarahisishia wao kuwa maji wakitaka kunawa, labda kuosha mikono baada labda ya kula au baada ya kitu chochote kile ambacho kinaweza kikawa kimeleta uchafu katika mikono yao. Kwa hivyo itakuwa ni point rahisi za wao kupata maji ya kusafisha mikono.
Kaimu mkurugenzi wa Water Eyes Tanzania, Gaspar Mdee, amesema taasisi hiyo itahakikisha inasaidiana na serikali kudhibiti kuenea kwa maradhi hayo licha ya kukutana na matatizo mengi katika jamii ikiwemo ukosefu wa elimu pamoja na kutoelewa umuhimu wa matumizi ya vitakasa mikono.
Kwa pamoja tumeshirikiana kutekeleza mradi huu wa kubadili tabia za usafi wa kuboresha tabia chanya za elimu siha. Tuliweza kufanya kampeni katika maeneo yenye mikusanyiko mikubwa ya watu kwa njia ya elimu picha na elimu sanaa.
Nikiripoti mimi Bwana Abdallah wa ZBC.